Ninamshukuru Mwenyezi Mungu anayenipa kibali cha kusimama hapa siku ya leo, siku ya shukrani na baraka ya wajubileri wetu Askofu Mkuu Isaac Amani na Mheshimiwa sana Padre Joachim Kelewa. Ninamwomba Mungu Mwenyezi, namuomba Mungu Roho Mtakatifu aniwezeshe kushiriki na kushirikisha furaha na baraka ya siku ya leo sawa sawa na mapenzi yake matakatifu. Baba Mungu, imekupendeza siku hii wajubileri wako wafikishe baraka zako kwa familia ya Mungu hapa Mango, parokia hii ya Roho Mtakatifu. Upende sasa kuyakamilisha yote yaliyopangwa siku ya leo, yawe ni kwa sifa na utukufu wako. Wapendwa mapadre wote, wapendwa watawa wote, wapendwa wageni wote, marafiki, wana parokia ya Mango na taifa la Mungu mliokusanyika hapa kwa kusudi moja na nia moja, naomba ikiwezekana msimame, naomba mnisaidie kuwapongeza na kuwashangilia wajubileri wetu walio na furaha kubwa ya kutualika ili tushiriki nao furaha kubwa walio nayo. Naomba, nimewaomba mapadre. Sikuwasimamisha maaskofu, nimewasimamisha mapadre, watawa na wote walioko mahali hapa. Sio kuwasimamisha maaskofu. Maaskofu naomba mkae. Maaskofu mkae. Naomba mapadi wote, watawa wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bado mmesimama nyinyi watii. Naomba mapadi wote, watawa wote na watu wote wa mapenzi mema na hasa taifa la Mungu hapa Mango, mshangilie tena hii siku. Wako walio hapa wajubileri wa hapa Moshi, yuko Askofu Mkuu Isaac Amani, yuko Padre Kelewa, yuko Padre Erasmus Mcha. Hao wanastahili kupewa hii sifa na kumshukuru Mungu, na tumshukuru Mungu wote. Asante kwa kunisaidia kushukuru. Naomba mkae. Ni jambo ambalo si jepesi sana na sio jambo la kawaida sana kwetu sisi kuona mapadi watatu wa jimbo la Moshi, askofu, mapadi wawili na askofu, wanamshukuru Mungu kwa mambo makuu Mungu aliyowatendea. Wanamtukuza Mungu kwa mambo makuu aliyowatendea katika safari yao ya utume na utumishi ndani ya kanisa takatifu kwa muda wa nusu karne. Muda wa nini? Sio hapa. Wanaelekeza shukrani zao, na nyinyi mlioshiriki shukrani zao wanazielekeza kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyewaita, Mwenyezi Mungu aliyewawezesha, Mwenyezi Mungu ambaye anatembea nao daima katika huduma hii. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Shukrani ya pili inaendea wazazi wao, wazazi wa Askofu Amani Emili Shamuto Masawe na Natalia Oswadi Maja, wazazi wa Padi Mheshimiwa Padi Kelewa Filipi Kibali na Josefina Shitima. Wanawashukuru wazazi wao, wanawashukuru ndugu zao wa kuzaliwa, tena wanashukuru walezi wao wa ngazi zote. Kuna walezi wao walipokuwa shule ya msingi hapa Mango, kuna walezi wao walipokuwa shule za sekondari, na wale wote wanapenda kuwashukuru Mungu kwa siku ya leo. Wanaparokia wa parokia hii ya familia ya Mungu hapa Mango pia wanawashukuru kwa sababu mliwatia moyo. Wapendwa, watu hufikia nafasi hii kwa namna gani? Nimwelekee hawa wawili walioniita hapa Mango, Askofu Isaac Amani, Askofu Mkuu Isaac Amani na Padre Kelewa, walionisihi nisimame hapa. Sikilizeni wapendwa, nilipofika hapa asubuhi na nikaona wazee wengine wamekuja, askofu wetu kutoka Moshi na askofu mstaafu Joseph, nikasema hivi mmekosea kuniambia mimi niseme neno wakati kuna waheshimiwa hapa, lakini Mungu ameshanipa kibali. Kwa kuwa amenipa kibali, napenda kuwapitisha katika tafakari ya namna hii. Wamefikiaje uamuzi wa kumshukuru Mungu? Ilikuwa hivi, mimi nilikuwa pamoja nao katika kusali. Walifikiaje hatua hii? Hawa ndugu walipokaribia miaka 50 ya miaka 49 ya utume wa upadri ndani ya kanisa la Mungu, walilazimika kutafakari ule ujumbe ulio katika maandiko matakatifu, kitabu cha Walawi sura ile ya 25 ile aya ya 9 ya 8 mpaka ya 19. Walitafakari kwa makini. Nini kinachosemwa pale? Pale wanasema nini? Kitabu cha Walawi kinasema inapofikia miaka hiyo ujue, walikumbushwa hawa ndugu zetu kwamba huu ni mwaka wa jubilei, ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa kuachilia na kusamehe, ni mwaka wa baraka. Walipogundua haya, wakaona afadhali wasikae tu kimya, wakaanza kufanya mchakato wa kujiandaa, wakaanza kutafakari kwa undani zaidi, wakafikia hatua ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu walioshuhudia ndani ya miaka 50 ya utume wa ukuhani, safari yao ya utume. Pengine ni vizuri, kwa sababu naona wageni hapa, ni vizuri nikakumbusha tu. Safari yao ya utume imeanzia siku ile walipopewa daraja ya upadre na hayati Askofu Joseph Sipendi tarehe ya 29 ya mwezi wa 6 mwaka 1975. Safari yao ilianzia hapo kwa sababu ndipo walipoambiwa nendeni. Wajubilere wetu katika kuendeleza tafakari yao kwa kina walijiuliza maswali kadhaa. Swala la kwanza, imetokeaje? Imekuwaje? Ni kwa jinsi gani tumeweza kumudu haya maisha ya ufuasi? Tumefauluje kupitia mapito na changamoto zake? Jibu la hayo na mengine mengi, Mungu akazidi kuwafunulia, akawaambia ni dhahiri kuwa na walitambua kuwa siku moja waliwekewa mikono na kutumwa. Tendo la kuwekewa mikono kama vile Barnabas na Saulo, tunaona katika somo la pili la somo leo, wa hawa Saulo na Barnabas baada ya kuwekewa mikono na kuombewa nguvu ya Roho Mtakatifu, walianza utume wao, kutembea kila walipotakiwa watembee, kupeleka habari njema, Habari ya wokovu. Roho Mtakatifu amekuwa pamoja na hawa ndugu wanaosherehekea leo. Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao, ametenda na kufanikisha yote ambayo yalihitajika kwa utume waliokabidhiwa. Wajubilei hawa walikumbana na vikwazo na upinzani na changamoto katika utume wao wa miaka 50. Changamoto, upinzani na yote yale ambayo yanaendana na kazi ya utume kama mfuasi wa Kristo. Lakini walikuwa na moyo na matumaini daima walipotambua kwamba kuwa walitumwa na Yesu mwenyewe wakatangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, kama wale 70 waliotumwa na Yesu walipewa maagizo waende kila kijiji. Hawa wakakumbuka kwamba wale wafuasi walio 70 waliotumwa na Yesu walikwenda kwa jina la Yesu. Walikwenda kwa jina la Yesu. Walitii, wakafuata maagizo na maelekezo ya Yesu. Walitimiza kwa furaha utume wao. Walirudisha mrejesho kwa Yesu. Na hawa ndugu zetu wa Jubileri walipokuwa na tafakari juu ya miaka 50 ya utume, walirudisha mrejesho kwa Yesu. Unajua Yesu aliwaambia nini? Unajua Yesu aliwaambia nini? Yesu aliwaambia maneno yale aliyowaambia wale wafuasi waliporudisha mrejesho. Aliwaambia, nimeona. Wao walisema shetani alitutii, si ndio? Walisema tuliona shetani amewatii. Lakini Yesu akawaambia hawa wanafunzi hawa waliporudi, sio tu nimemuona shetani akiwatii, nimemuona shetani akipiga nini? Akiporomoshwa. Wapendwa wa Jubilee, yawezekana katika kutafakari kwenu mliona jinsi wakati wa kutangaza habari njema, jinsi mlivyoshinda nguvu za yule mwovu katika ubatizo mlipokuwa mnabatiza, katika kuwashirikisha watu na kuwapatanisha na Mungu katika sakramenti ya upatanisho, katika mashauri mbalimbali, shetani alikuwa anawaogopa. Na ndiyo maana Yesu anawaambia pia, kadiri mlivyokuwa na juhudi katika utume wenu na katika utumishi wenu, msifurahi sana kwa sababu shetani aliwatii. Anawaambia furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Furahini kwa sababu majina yenu yako mahali pema. Mambo wajubilei hawa wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika utume na ukuhani wao, yaani kadiri walivyomwishi Yesu wito wao na utume wao kwa uaminifu. Na mimi niwatajie mambo machache. Mapadri tuko hapa na wale mko hapa, mambo yaliyowasaidia hawa wajubileri wakapongezwa na Yesu walipokuwa wanajaribu kushirikisha mambo yote, walipomwendea baada ya miaka 50, walimwendea baada ya miaka 50, Yesu amewapongeza. Amewapongeza kwanza kwa sababu ya uaminifu, kwa sababu ya uaminifu waliokuwa nao, uaminifu wao kwa tunu za kikohani na kipadre. Hivi hizi tunu za kikohani au tunu za kipadri ni zipi hasa? Ni zile Yesu anazozitaja. Padri anapowekewa mikono na kutumwa, anamvaa Yesu, anamvaa Yesu. Na ndio maana tunasema huyu Ante Christus, anamvaa Yesu. Na pale popote ulipo umemvaa Yesu. Hata Ile sala inakuacha na mpako, inakuacha na mamlaka, inakuacha na nguvu ya kipekee. Na hii nguvu ya kipekee inakufanya padri awe zawadi. Padri awe zawadi kama Yesu alivyokuwa zawadi. Na yeye Yesu alisema mwenyewe katika Injili ile ya Yohana sura ya 15 aya 16, si mimi, si nyinyi mlionichagua mimi, ni mimi nimewachagua nyinyi na kuwatuma mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Walikuwa zawadi. Hawa wamekuwa zawadi katika safari yao. Padri ni sadaka, sadaka ya kujitoa usiku na mchana. Ndio maana padri akiitwa usiku aseme usingizi, usingizi umenibana, anatoka aenda katuhudumie watu walio na shida. Padri anaishi maisha ya fumbo. Na hii padri Paulo mtume katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 4 aya kwanza mpaka ya 2 anasema, nyinyi mnabeba siri za Mungu. Mapadre wanabeba siri za Mungu. Hawa walibeba siri za Mungu. Jambo lingine ambalo limewafanya hawa wakapata ushindi, jambo la pili ni utii kwa maagano na ahadi za kipade. Zile ahadi ambazo mara nyingi tunakumbushwa kama tulivyokumbushwa katika hati ya mtaguso wa pili Presbyterorum Ordinis, na katika barua ile baada ya sinodi ya mapadi Pastores Dabo Vobis. Hii utii kwa ahadi, utii kwa maagano, utii kwa yale uliyokabidhiwa imewafanya hawa mapadi hawa wa jubileri wetu wakafaulu katika utume wao. Jambo la tatu lilowafanya wakafaulu katika utume wao ni uvumilivu katika kuchunga kondoo. Ni uvumilivu katika kuchunga kondoo. Walishughulikia kondoo na hata wale ambao wamehama zizi wamewarudisha. Jambo la ngapi? La nne, walikuwa wanaliishi sana fumbo la Ekaristi kama Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anavyotuonya, anavyotushauri katika ile barua yake ya kichungaji Sacramentum Caritatis au fumbo la Ekaristi. Wapendwa, hawa waliishi kama mambo haya, ndio maana wakafikia leo, na unavyoona katika sura zao kama vile ndivyo leo wamepewa daraja ya upadre, ni kwa sababu walikuwa watii katika mambo haya. Na sasa wapendwa wa Jubileri, nina hakika leo sitaweza kuyataja yote waliowasaidia nyinyi katika imani mliokuwa nayo katika utume huu, ila mimi nafahamu. Naomba nielezee yale ninayofahamu mimi. Utume wao alipoanza, Askofu Isaac Amani akiwa padri ya Isaac alianza utume wake kule Narumu mwaka 1975. Kapita mwaka akaja kwa utume kanisa la Kristo Mfalme. Hapa ndipo nimemuona Amani kwa karibu. Na haya ninayosema juu yake ni yale niliyaona, si yale watu wanaosema, ni yale mimi nimeyaona ndani yake. Haya niliyotaja hayo niliyaona. Akiwa paroko, sio paroko, paroko msaidizi wa Kristo Mfalme, ndipo alipoona ndani yake kuna roho ya malezi. Ndipo akampeleka seminari ndogo ya Kilemachini, pale ambapo alikuwa mlezi na msaidizi wa Gombora. Kwa muda aliokaa pale, wengine mlimuita majina, na mimi nafikiri labda leo nimsaishe, huyu ni Msiri, jina lake Msiri, lakini hawakufahamu kwamba kumwita Msiri mlisahau ni mwenye hekima katika malezi. Manake angekupeleka mbele kwa Gombera, mambo uliyofanya wewe uliofanya, na akakuonea huruma, usingekuwa padre. Wengine wako mapadri hapa kwa sababu Alikuwa msiri, na sio msiri tu, alikuwa na busara. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona mpongezi? Huyu ni Padri Isaac Amani, leo ni askofu. Wakaona kadiri anavyoonyesha sio kuwa tu mlezi wa seminari, wampeleke kusoma zaidi. Alipokuwa huko chuo cha Walsh anakojifunza, yale aliyojifunza yalimsaidia, akarudi huku jimboni. Aliporudi jimboni, mngefikiria kwamba angepelekwa sasa seminari. Unajua alipelekwa wapi? Unajua alipelekwa wapi? Unajua alipelekwa wapi? Kulea mabradha kule Kilacha. Mimi nilikuwa natoa mafungo pale Kilacha. Nikamwangalia padi huyu, sasa ni askofu, ameketi na wale mabradha kama, nikaangalia mtu aliyetoka Walsh chuo kikuu anakuja kuketi. Mimi nikatafakari na yale mafungo yangu nikayabadilisha, nikawaambia wapendwa, mna mlezi hapa. Anakula na wale wa mabradha kule mezani. Nikaangalia nikasema kuna ile chembe ambayo sijaitaja hapa, unyenyekevu wa hali ya juu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haitiki. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu alipokuja Kristo Mfalme kama paroko, ndipo nilipomwona Askofu Amani kwa karibu zaidi. Na hapa Kristo Mfalme alipokuwa paroko, wale tuliokuwa nao tunajua hiyo tabia, huo unyenyekevu, hiyo namna ya kuwa sawa na, siwezi kusema zaidi maanake hajaniruhusu niaseme yote. Siku alipoambiwa anakuwa askofu, hakika aliishi kama sisi kama kawaida. Na nikamfikiria hajasikia vizuri au amesikia nje. Alizoea kuvaa shati lake la bushe, anakuja mezani. Sasa sisi urafiki wetu ukapanda juu. Siku zote tulikuwa tunaanza kula, lakini alipotajwa ni askofu tunakaa pembeni, tunamgoja mpaka askofu mteule aingie. Unyenyekevu wake ulinifundisha mambo mengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu akiwa akichaguliwa kuwa askofu 2000 na ngapi, 2000 na ngapi, 2000 na ngapi, najua. Akaniita. Nikafikiria naanza kuambiwa nini. Nikaenda kwa unyenyekevu kwa askofu 2008. Ile namna alivyonipokea si kama maaskofu wengine walivyokuwa wanafanya. Mimi nikafikiria ananiambia karibu chai. Kumbe ananiambia sasa leo padi, nimeona wewe uende mahali fulani. Alinipeleka wapi unajua? Niende kwa masista wale niwe kawa chape. Mimi nimeshakaa na hawa masista miaka zaidi ya 10, ananirudisha tena kule. Nikamwangalia alivyonipa barua kwa unyenyekevu. Hata kumuuliza nimeshakaa na hawa watawa zaidi ya miaka. Ikaishia pale pale, namna alivyonipa ile barua kwa unyenyekevu. Kesho yake nikaondoka nikaenda kule nilikotumwa. Mengine. Najua alichaguliwa kuwa askofu, baadaye alikuja kuwa askofu wa wapi? Wa jimbo kuu la Arusha. Na kule uchungaji wake na malezi yake yameonekana dhahiri. Nakomea kwa Askofu Isaac. Mimi nije kwa ndugu yangu Padre Joachim Kelewa. Alipadirishwa siku hiyo hiyo na tarehe ya 21 mwezi wa 7 1075 akaletwa Useri. Nani? Useri paroko ni Evaristo. Huyu hapa. Mimi nilimtazama huyu padri, nilimpokea na desturi ya kupokea mapadi wapya kwa unyenyekevu.
Hapa tuko mapadre watatu, kaa mbele yangu. Alisita, akasema macho yako ni makali, unanisoma. Lakini ni kawaida, si lazima akae mbele yangu mimi nijue Lakini padri huyu Joachim alikuwa zawadi sana kwa miaka yote, tumekaa naye mpaka 78, aliondoka akaenda Gaba. Lakini neno moja ambalo kwa askofu sijasema, nasema kwa huyu, alipokuja tu Useri ule mwezi wa kwanza, padre alipata shida ya kiafya na daktari akaniambia shida yake. Kwa hiyo mimi ni sita sana, nikasema maskini watasema kule Useri kuna kazi nyingi, huyu paroko ameenda kumpa kazi nyingi, ndio maana amepata shida. Nilikuwa namwambia Father, pamoja na kwamba afya yako imekuwa sio nzuri, uende polepole. Joakim alikuwa haendi polepole, kama ni Kigamboni anataka kwenda, anataka kujifunza gari, mimi nikamwekea stop. Lakini Father Kelewa alijifunza gari kwa njia ambayo mimi sijui. Unafahamu padre? Lakini mimi nikiwa paroko akifika sijui, anasema lakini sikuwa najua. Nilijua hata siku moja wamekwama huko Kenya wakienda Kigamboni. Nasema msimwambie paroko ila msimwambie paroko. Lakini mimi nilijua. Lakini si akiwa pale ana miezi mitatu sikusema chochote. Ni juzi tu anafanya Biblia ananiambia unajua siku ile tulifanya 1 2 3, ndiye ananiambia. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuwa najua. Lakini Father Kelewa akiwa katika hiyo afya ambayo ni mgogoro hakusita hata mara moja. Na mimi nilikuwa na desturi ya kuita mapadri wote kila Jumamosi weekend we have to make a mnaita ni tathmini kwa mnasema kwa Kiingereza, mnasemaje? Tathmini kwa Kiingereza. Confession. Evaluation. Ndiye nilipomwona padri alivyokuwa msaidizi kwangu katika evaluation. Mapadre hatuendei kwanza juma la pili kama tujafanya evaluation, wiki nzima tulifanya nini? Na huyu father alinisaidia sana, maana ndiye alikuwa katibu. Nilikuwa na mapadri wengine wawili, katibu alikuwa mwaminifu. Na ni baada ya kuandika evaluation ya mambo tuliyofanya wiki nzima ndio tunaandika matangazo ya Jumapili. Sasa mnatangaza matangazo ya Jumapili wakati hamjui hata Jumapili wiki iliyopita mlifanya nini? Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Mnafanya kazi wiki ijayo fulani nenda. Na vigango vya Useri vilikuwa vingi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini huyu papa baba katika hali yake na ugonjwa ule aliokuwa nao kila wiki, kila tulikuwa na ripoti mara ngapi? Tulikuwa na ripoti hospitali mara kwa mara, lakini mwaminifu. Minutes za mkutano wa evaluation tunazisoma kabla ya kuendelea. Sisi mapadri tunafanya kazi bila evaluation, tutafika wapi? Tunafanya evaluation, wapendwa mapadri. Hii kazi yetu si nyepesi sana, ni ngumu. Lazima ufanye evaluation. Sasa huyu padri alinisaidia. Namshukuru sana na namshukuru leo tena mara nyingine mbele ya kadamnasi ya watu kwamba nilipendezwa sana na namna yake. Sasa mnaanza kunifurahia, lakini mnifurahie nitakaposema. Sasa kwa hao mapadri. Padri alipokwenda Gaba, Padri Kelewa akarudi, alionyesha uwezo wa kulea. Kwa hiyo walimpeleka seminari ndogo na papo hapo mlezi wa miito. Amshangilie hapo. Na kwa wale ambao hawajui kusoma alama za nyakati, kuna wengine aliwaambia kwa mtindo huu na kwa namna hii, upadi si wa namna hii, wakamnyunyizia. Lakini alikuwa haki, kwa sababu huwezi kuuliza maswali haya. Je, askofu, je, una hakika hawa wanastahili? Haiwezi kusema kwamba mbele ya Mungu na baada ya kuwauliza Lazima conscience yake, dhamiri yake imwambie, ninavyomwona huyu anafaa kuwekewa mikono. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Navyomuona si kwa kuambiwa tu, navyomuona kwa dhamiri yangu anastahili. Kelewa, Padre Kelewa alifanya hivyo. Na kama alikupa mchapo, alikupa neno la kutafakari, kama hujatafakari mpaka leo, litafakari mpendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Litafakari mpendwa. Kweli sisi mapadre tunayo mengi ya kujifunza kwa wajubileri wetu katika ulimwengu wa sasa, na hasa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 katika barua yake, mausia yake baada ya Sinodi ya Afrika, Africae Munus, aliyataja mambo kadhaa kwetu sisi mapadi katika bara la Afrika. Sijui kama mapadri tuna desturi ya kusoma Africa Munus, mna Africae Munus, mnaifahamu kitabu hicho? Tumsifu Yesu Kristo. Mnakifahamu? Mmesoma? Ile sehemu inaongea juu ya mapadri inasema juu ya nini kama umesoma? Inatuonya mambo mengi, na namshukuru Baba Askofu Isaac Amani alipotoa upadirisho kwa mapadi wake pale Arusha juzi, alitaja mambo hayo, mambo yanayotupeleka mbali na hadhi ya kipadre. Yako mambo ambayo yanadhalilisha hadhi ya kipadre, cheo, heshima ya kipadre. Yako mambo mengi haya aliwaambia, msiingie huko, nimewawekea mkono, lakini msiende kwenye mambo hayo. Askofu Amani aliwatajia mapadi wake juzi. Na baadhi ya haya mambo mapadi ni vizuri tukayaangalia. Baba Mtakatifu Benedikto sio tu katika hiyo barua, lakini tuangalie Pastore inasema nini? Pastore? Mnaisoma? Mnaiangalia, mnasoma? Ni kusoma mpendwa na kutafakari juu yake, kwa sababu heshima ya padri katika ulimwengu wa sasa, heshima ya padri ni kusimama kwa miguu yake miwili katika upadri wake. Kusimama kwa miguu miwili. Na nidiriki kusema tu, maisha ya kipadri si kujaribu wala sio kibarua. Ukimsikia padri anasema naenda kutimiza kibarua changu, hajui maana ya upadri. Upadri sio kibarua. Upadri sio kujaribu. Tenda ni kutenda, ni kuishi maisha ya kipadre, sio kujaribu upadre. Unaishi upadre. Na kama miaka hii ya sasa hivi kila padri akiishi upadri wake kwa mfano wa hawa wajubileri, matunda ni ya kwetu. Ndio maana hawa waliporudi kwa Yesu Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu shetani aliwatii, furahini kwa sababu kwa kutimiza vyema utume wenu kama mapadre na mkaokoa roho za watu wengi, na hasa wale ambao walikuwa wapotee mkawaokoa, majira yenu yako kule mbinguni. Kazi yetu ni kuokoa mapadre. Kazi yetu ni kuokoa. Kazi yetu ni kuwatoa watu wanaoangukia huko wanakoangukia, kuingia, hata kama ni kuogelea, umtoe huko alikoogelea, umlete kwa Yesu. Kwetu si mapadre kumfuasa Kristo katika njia hii inamaanisha kufanya maamuzi. Make a decision and commitment kwa maisha ya upadre. Make a decision and commitment. Tusiwasumbue sumbue hawa mababa maaskofu na kuwafanya wapate vipara na mvi kabla ya wakati. We are supposed to help them. Tunatakiwa tuende kwa sambamba na wao. Tunatakiwa tuishi maamuzi yetu, maamuzi, decision ya dhati ili kuweza kutoa ushuhuda wa kiinjili. Mapadri, wosia wenu tayari. Hamkushangilia.
Mapadri wasialtari. Kwa hakika jubilei hii do something. Kwetu sisi watawa, ampo kanisani? Watawa, nafasi yetu tunairuhusu ichezewe. Kama watawa tunaruhusu, tusiruhusu ichezewe nafasi yetu. Na sisi waumini wa kanisa hili la Mango, taifa na familia ya Mungu hapa Mango, kwa baraka hizi za shukrani tumeongezewa matumaini. Wakristo wa Mango mmeongezewa matumaini. Mbona msikii? Sijui mkesema makelele. Tunapoona hawa watoto wetu wamekuja wameleta baraka hapa parokia yetu ya Mango, baraka baada ya miaka 50 ya utume uliotukuka, wanaleta baraka zile hapa Mango. Waumini wa Mango lazima tushangilie na kumshukuru Mungu kwa ziada. Na naomba muendelee kuzaa mapadre. Mambo mnayoambiwa huko sijui kwenye nyota sijui ya namna gani, zaeni mapadre. Zaeni mapadre. Hamsemi kitu. Basi mimi natoa mfano mmoja tu. Muda umekwenda mno, kama umekwenda mno nitaacha. Kuna wakati ambapo nikifundisha mafundisho ya ndoa, naambia mama na baba, mmefunga ndoa takatifu hapa, lakini mkienda kwenye mkienda nyumbani, you cannot consume the marriage bila kumsihi Mungu na kumwambia na kumtakia na tamani mtoto atakayezaliwa awe mtawa au awe padre. Na wengine wamenyosha macho kusema tulifanya hivyo padre na imekuwa. Nikaitwa kwenye sikukuu moja nikaambiwa, njoo padre, kwa mtoto wako anafanya sherehe leo. Nikasema mtoto wangu yupi? Yupi? Naambia siku tukienda mafundisho ya ndoa ulituambia tuendapo kwenye zoezi hili la ndoa tuingie kwenye magoti tuombe, na atakayezaliwa naomba Mungu unipe padre. Akamzaa padre kweli na mtawa. Tumsifu Yesu Kristo. Mango mzae mapadre. Hapa Mango leo kuna jambo la kutukumbusha wote mliohudhuria kwa upendo kusherehekea sikukuu hii kubwa ya wapendwa wetu. Kuna jambo ambalo linatukumbusha baraka za Mungu. Na kuomba wewe uliohudhuria hapa, uwe mwana Mango au wapi, uendapo nyumbani utoke na baraka hizi. Niliomba matawa mnisaidie. Zaburi aliyoichagua Padre Askofu Isaac Amani 133 na 8 aya 1. Niwaomba muimbe. Hebu imbeni huko mliko. Masista, umeenda wapi? Imba, imba, hii ni Zaburi ya imba. Imba hapa hapo kwa sauti zenu za kitabu. Unataka kuja kumbele? Waunge mkono. Tumsifu Yesu Kristo. Padre, nyinyi ni wakaidi kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Padre Isaac amependa, Askofu Isaac amependa kutumia Zaburi ya 131.
Nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Padre Kelewa amependa kushukuru Mungu kwa kutumia Zaburi ya 13 aya ya 5 ya 6. Nami nitazitumainia fadhili zako, moyo wangu ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea ukarimu. Amenitendea kwa ukarimu. Kwa maneno haya ya Zaburi nitawachukua hawa wajubileri. Nampenda kumshukuru Mungu tena na kumwomba baraka ambazo tunazichota hapa katika parokia hii ya Mango siku ya leo kwa hawa makuhani wawili wanaomshukuru Mungu. Tena katika sherehe hii maaskofu wameunganika na sisi. Hii ni baraka au sio baraka? Simameni tumshukuru kwa baraka hiyo. Simama tumshukuru Mungu. Endelea, endelea mwalimu. Bwana, inatosha basi hiyo. Inatosha hiyo kwa baraka zote zilizokuja hapa Mango leo. Inatosha hizo kelele za sauti zaidi ya Baba, nakurudishia sifa na utukufu kwa maana imekupendeza watu wako, watumishi wako, watu wako kufurahia siku ya leo kwa heshima wa jubileri wetu. Endelee kutubariki tunapoendelea kushangilia makuu uliyowatendea katika miaka 50 iliyopita. Kwa jina la Baba.